Niendelee? Do I continue reaching out to our cousins and our in-laws and our friends? Yes, that is what we shall do. Finally, niseme nitakuwa nikitoa presa mambo ya hii maneno ya June 25th kwa ile maneno ambayo Ruto na Murkomen wanapangia Kenya na jamii yetu. Huyu Moses Kuria na Ichung'wah, ile maneno wanapanga ya kutoa fujo, ya kupanga wahuni kuja kupiga watu na kuchoma mali, ati ndio tusemekane ati sisi ndio hatutaki William Ruto peke yetu. Hata huyu Aden Duale alikuwa anasema ati hii shida iko tu mlimani. Everybody is against Ruto, including his Kamagut backyard. Ako na shida na yeye, sio sisi. Sisi ni watu peace loving, na sisi hatutaki fujo, sisi ni watu ya amani. Sisi tunataka kuuliza Moses Kuria, wewe utatumika mpaka lini kuhangaisha watu wenu? Wewe Ichung'wah, last time ulipanga ukachoma Kikuyu police station, ukachoma courts, alafu unataka kuwekelea watu washitakiwe tena terrorism. Wewe Moses Kuria, kazi yako ni kulipwa na Murkomen kupanga goons kuja kuhangaisha jamii yako. We know what you are planning and we shall call you out. You want to hijack these demonstrations to cause fear and mayhem in the mountain so that the mountain people can be seen to be violent people. Na ndio serikali iwahangaishe, ndio viongozi wakamatwe wapelekwe kotini. Hiyo yote tunajua. Police are complaining, wanaambiwa ati wawachie goons wafanye kazi. Police are being told to escort goons. Murkomen ndio mwenye kulipa goons. Jana ameenda Citizen, he cannot talk. Alikazwa mpaka akawa confused. Anasema ati goons ni watchmen. Akionyeshwa video anajifanya haoni. Murkomen is the one paying goons to cause violence in this country. The day we were attacked in Witima ACK, Murkomen mwenyewe ndiye aliwalipa. Siku nilitoka America ndiye alilipa goons. Hata hii ya kesho kutwa yeye na Raymond Omollo Kenya. Alafu ndio waseme ati hii maandamano imekuwa hijacked na opposition. Opposition has no business causing violence. Sisi tunataka kutoa William Ruto kwa kiti kupitia kwa debe next year. And we are too busy looking for a single presidential candidate to face William Ruto. We have no, as we want to remove William Ruto from office in a constitutional mechanism that is provided by the law. And we are asking our people, annoyed as they are, to cool down and to suppress their anger. They'll have an opportunity to express their anger next year on the 10th of August kwa debe. Hapo ndio mambo yote itakuwa, si ndio? Si tumesema yote? Wamesikia hawajasikia? Haya, sawa Emily, wacha sasa tuongee mambo yetu.